Ani hana ti.
Waziri wa Kilimo Peter Munya hapo jana alitangaza kuwa kufikia sasa dawa ya kuwaua nzige hao ambao tayari wamevamia kaunti 11 imekwisha na kuwa inatarajiwa kuagizwa kutoka nje ya nchi ili kuendelea kukabiliana na nzige hao, ila inachukua muda.
They are imported, and sometimes the suppliers that are there also are not reliable. That has been quite a challenge for us, and this is one of the issues we must deal with moving forward. I mean, and of course government processes also that require you to do ABCD even when there is an emergency of this magnitude.
Munya aliongeza kuwa nzige hao watadhibitiwa kwa muda wa miezi 6 ijayo, huku idara ya masuala ya dharura ya Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO ikisema kuwa huenda Kenya ikakumbwa na kiangazi iwapo nzige hao hawatadhibitiwa kabla ya msimu wa upanzi.
We have the areas like where there are very concentrated human settlement areas, where there are the wildlife areas and all that. These are areas that you have to deal with very carefully.
Hilo linawadia huku hofu ikitanda katika kaunti ya Samburu ambao zaidi ya hekta 70,000 zimevamiwa na nzige hao, na kufikia sasa shughuli za kupuliza dawa zimekwama kufuatia ukosefu wa dawa, kulingana na naibu wa gavana wa Samburu Julius Leseto.
The effects of chemicals, as reported from the field, is that it's not actually killing the 100%, though we are having a success rate of about 60%. So there are still quite a number of locusts that are still freely moving.
Leseto ameongeza kuwa hakuna ripoti kamili kuhusu ubora wa dawa inayonyunyizwa kama ni salama kwa binadamu na wanyama. Kufikia sasa kaunti 11 zimevamiwa na nzige hao, huku ikiripotiwa kuwa wanaingia humu nchini kila siku kutoka nchini Somalia. Dan Kaburu, K24, Samburu.